Wa Morning Trumpet, karibu tena. Tumerejea mara baada ya kuweza kuitazama taarifa yetu ya habari ya asubuhi ya leo ambayo ilisomwa na Aziza Sheki, na sasa nimerejea hapa kwa ajili ya kuweza kukupatia uchambuzi wa magazeti yaliyotufikia Jumapili ya leo ya tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2015. Lakini kumbuka tu kwa siku ya leo tutakuwa na mada ambayo inazungumzia hali halisi ya mfumo wa utoaji na upatikanaji wa elimu kwa walemavu. Na mgeni wetu atakuwa ni Bwana Amon Mpanju ambaye ni mwenyekiti kutoka shirikisho la vyama vya walemavu nchini Tanzania. Lakini katika mapitio ya filamu kwa siku ya leo pia tutakuwa na filamu inayoitwa Samaki Mchangani, na mgeni wetu atakuwa ni Bwana Amil Shivji ambaye yeye katika filamu hii alikuwa ni director. Miongoni mwa magazeti yaliyonifikia hapa ni pamoja na gazeti Dimba, gazeti Sport Starehe na gazeti Mwanasoka kwa upande wa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo. Lakini pia magazeti yaliyoandika habari za kitaifa ni pamoja na gazeti Jambo Leo, gazeti Mwananchi, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti Nipashe pamoja na gazeti Mtanzania. Tukianza na uchambuzi wa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo, gazeti Dimba katika ukurasa wake wa mbele limeandika Simba inatisha, yampiga mtu 5-0 Taifa, ajibu Okwi wanaume. Yanga Sports Club yaacha gumzo huko Botswana, ni habari pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Dimba. Lakini sasa kuvaana na Platinum ya Zimbabwe. Rooney aipaisha Manchester United, Chelsea pamoja na Spurs finali leo. Captain Komba afariki dunia Dar es Salaam. Alikuwa akimalizia wimbo wa kampeni za CCM. Leo ilikuwa aende Ethiopia. Sugu Mtanda, Jenista Mhagama, Lukuvi wa Mlilia ni simanzi vilio eneo la msiba huko Mbezi Beach. Tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Simba inatisha. Simba imetisha. Wekundu hao wa Msimbazi wameachana na masihara na kuzinduka kutoka kwenye kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa Stand United wiki iliyopita na kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya maafande wa Prisons ya Mbeya katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara uliopigwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ukurasa wa tatu umeandika Abdallah Kibadeni, Tambwe ataiumiza Simba Machi 8. Ni kocha mkuu wa zamani wa Simba Alhaji Abdallah Kibadeni amewatahadharisha mabeki wa timu hiyo kuwa makini na striker Mrundi Hamis Tambwe katika mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya mahasimu wa jadi kisoka Yanga utakaochezwa Machi 8 mwaka huu katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Lakini Julio aanza na ushindi Coastal, ajibu apiga hat-trick ya kwanza ligi kuu. Mirathi ya mkimbiza Serunkuma Simba. Polisi Zanzibar waapa kuitoa SF Mounana leo. Na ukurasa wa mwisho umeandika shughuli pevu ni Liverpool pamoja na Manchester City, Arsenal hapatoshi England. Rooney afanya mambo Manchester United ikifumua Sunderland, na Messi apiga bao Barca ikiua kwa 3-1. Na tukilitazama gazeti Sport Starehe katika ukurasa wake wa mbele limeandika BDF ya ishitaki Yanga, ni habari katika ukurasa wa mwanzo wa gazeti la Sport Starehe. Lakini tema mate tumchape ni habari pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Sport Starehe. Captain John Komba afariki dunia ni habari pia ambayo imepewa uzito katika ukurasa wa mbele. Simba asalale, ndivyo ambavyo gazeti hili limeandika. Ngasa afunguka Botswana, Goran asema nina hasira. Tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika undugu wa Afrika. Botswana wanaiona Tanzania ni kama ndugu, wakaichukulia nchi ya kujifunzia kutokana na wema walionao wa Tanzania, lakini wameishangaa Yanga na kujiuliza mara mbili kama kweli inajua thamani inayopewa au la. Simba asalale ni Simba imefufuka Taifa Dar es Salaam baada ya jana kutoa kipigo cha mbwa mwizi kwa Prisons kwa kuichapa mabao 5-0 katika mchezo wa ligi kuu. Kapteni John Komba afariki dunia, tumeiona pia katika gazeti lililotangulia. Walimu walilia vyeti huko Ruvuma. Ni sakata la walimu 58 wa kozi ya ukocha wa soka mkoani Ruvuma la kudai vyeti vyao vya kozi hiyo limeingia katika sura mpya baada ya suala hilo kudaiwa tayari limeingia ofisini mwa katibu tawala wa mkoa huo Hassan Bendeyeko. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Sport Starehe umeandika kumbe Louis van Gaal amekiri Manchester United kwa sasa inahitaji striker wa kuaminika katika kipindi hiki ambacho Radamel Falcao, Wayne Rooney na Robin van Persie bado wanahaha kuona nyavu. Wenger ngumu kuona ni kiwewe cha kipigo cha mabao 3-1 kutoka kwa Monaco katika michezo ya ligi ya mabingwa Ulaya bado kinaiandama Arsenal, na kocha wake Arsene Wenger amekiri ni ngumu kutazama mkanda wa video wa mechi hiyo. Mourinho kazi anayo. Ni kocha Jose Mourinho amesema wazi kwamba mchezo wa fainali wa kombe la ligi dhidi ya Tottenham utakaofanyika leo ni moja kati ya michezo yenye heshima kubwa kwake. Hilo ni gazeti Sport Starehe, na tukilitazama gazeti Mwanasoka ukurasa wake wa mbele limeandika Simba kufuru, yatuma salamu ya 5-0 Yanga, Msimbazi sasa mambo shwari. Kapteni Komba afariki dunia na Ajibu atoboa siri ya ushindi. Chanongo kuitajirisha Simba, mchezaji Simba afariki. Saba watengewa dau Msimbazi, Piri amtumia barua Goran. Na tukiingia katika kurasa za ndani, Piri amtumia barua Goran ni Simba inajiandaa kucheza na mahasimu wao Yanga ifikapo Machi 8 mwaka huu. Kwa kutambua hilo, aliyekuwa kocha wa wanamsimbazi hao Patrick Piri amemtumia salamu Goran Kopunovic. Ajibu atoa siri ya ushindi ni Ibrahim Ajib aliondoka uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam akiwa shujaa wa mchezo kwa kupachika mabao matatu muhimu na kuandika hat-trick yake ya kwanza. Kaburu akanusha kupigwa marufuku Simba, Chanongo kuitajirisha Simba, mchezaji Simba afariki. Huyu ni mshambuliaji wa zamani wa Simba Zuberi Magoha amefariki dunia. Samatta asema naondoka TP Mazembe, Simba kufuru yatuma salamu Yanga. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanasoka umeandika hapana, Sergio Ramos, Mourinho sio kocha bora. Na kwa uchambuzi wa gazeti hili la Mwanasoka, mtazamaji, limetuhitimishia uchambuzi wa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo. Tukiingia katika magazeti yaliyoandika habari za kitaifa, gazeti Jambo Leo ukurasa wa mbele limeandika pigo kubwa, CCM yasema kifo cha Komba ni pengo lisilozibika, wapinzani watuma salamu wasema ni msiba wa wote, mwenyewe alishatoa maelekezo ya kaburi lake. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, lakini ikisema alizaliwa mwaka 1954 na amefariki mwaka 2015. Na ukurasa wa mbele pia una picha tofauti za msiba wa Kapteni John Komba. Maajabu Muhimbili, mgonjwa afanyiwa upasuaji wa tumbo, madaktari wakuta nyanya, funguo na misumari. Habari ni katika ukurasa wa 3. Chenge Tibaijuka Ngeleja wahukumiwa ni habari katika ukurasa wa 3 pia. Na tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa 2, wakulima Mtwara watakiwa kudhibiti gugu tegemezi.